Watu wanaabudu jua, kuna watu wanaabudu mwezi, kuna watu wanaabudu nyota, au watu wanaabudu vitu. And the reason for that is that we were created with a vacuum. Kila mwanadamu yote aliyeumbwa ako na desire ndani yake kwamba kuna kitu ambacho anataka kuabudu. So with that desire inakupeleka kuanza kuabudu vitu vingine ama kuabudu mambo mengine. Na we can describe religion as the belief systems that relate to spirituality, mambo ambayo tunaamini ambayo yanalingana na mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Sometimes they are related to moral values, how you marry, how you circumcise your children. Inaweza kuwa iko connected. Kwa hiyo ndio maana tunaita religion, mambo ambayo unaamini. Na kuna wakati tunasema what you believe is what you become, si ndio? So yale mambo unaamini ndio yanakupeleka kuabudu kile kitu ambacho utaenda kuabudu. So religion can be a collection of cultural systems and sometimes to moral values. Inaweza kuwa ni mambo ya culture, ni utamaduni ambazo unaamini, na inaweza kuwa pia inaweza kupeleka kwa mambo ambayo utaenda kuamini kesho yake. But what makes us different ni kwamba the Mountain of Faith, as kama watu tuliitwa na Kristo, sisi si watu wa dini. Sisi ni watu ambao tuko na uhusiano na Mungu. That is what makes us stand out. We have a relationship with the Father. Bwana asifiwe. And when you have a relationship with the Father, unamjua Mungu, unajua vile Mungu anavyozungumza, unajua kusikia sauti ya Mungu. Amen. The Bible is, what is the Bible is information. Story ambazo ziko hapo, maongozo, miongozo ambayo iko hapo, lakini it is good to know God for yourself. Ni vizuri kujua Mungu ambaye amenenewa katika hiyo Biblia, and that is called transformation. So the Bible is information, knowing God is transformation. Kwamba unaweza jua Mungu anaongeanga aje, unajua sauti ya Mungu, unajua Mungu anaelekezanga watu aje. Mungu like kama saa hii in this season that we are in, unaweza kujua Mungu anataka tuombee nini. Mungu akikunenea hata katika hii milima anaweza kuongoza kwambia, nataka ufungue biashara hapa, nataka uende unifanyie kazi mahali hapa. So that is what makes you become a child of God. Bwana asifiwe. And the other thing is that Mungu wetu tukikuwa na uhusiano na yeye, we realize that he is the only one who has the power to save. Yeye tu ndiye ako na uwezo wa kuokoa. Miungu mingine yote haina nguvu za kuokoa mtu. In fact, ukienda kwa hizo religion, the more you study religion, you realize that religion ni watu wanajaribu kumfikia Mungu, ama they are reaching out to, because there is an empty vacuum in their heart. They are trying to reach out wajue kwamba huyu Mungu anaweza kutumikiwa aje. Lakini a relationship with God, it is God reaching out to humanity. Bwana asifiwe. So relationship ni Mungu ambaye anajaribu kufikia ulimwengu. Amen. So this mountain of faith, we are followers of Christ. Bwana asifiwe. In fact, the original name given to us was the followers of Christ. Acts 1 and 2. Acts 1, 2. Acts 1 and 2. 1 verse 2. 3, 1 and 1 verse 2. Inasema hivi. Inasema, si kama kuna mtu hapo kwa projector. Acts 1 verse 2 inasema, until the day in which he was taken up, after that he through the Holy Ghost has given commandments unto the disciples who he had chosen. Kwa hivyo alikuwa amechagua wanafunzi ambao aliacha amewapatia commandments on how to conduct themselves and on how to live in this world. Bwana asifiwe. Yesu akasema, I am the way, I am the truth and I am the life. Bwana asifiwe. So the name the Lord has for us is the sons of God. And that one we find in John 1 and 2. John 1 verse 12. See 2. John 1 and verse 12. The book of John 1 and verse 12.
1 and verse 12 inasema, but as many as received him, to them, but as many as he received, to them he gave the power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Kwa hivyo hapa ukiamini, you become the son of God. Amen. And when you become the son of God, kuna mambo ambayo unapata. Ephesians 2:6 inasema, we are seated with Christ in heavenly places. Bwana asifiwe. And what that means is that believers share a high rank with Christ, far above fear, far above sin, far above dark powers. Amen. And then Romans 8:17 inasema we are co-heirs with Christ. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. And what that means is that everything that belongs to Jesus as the Son is also shared with us, his followers. We are co-heirs with Christ. Kila kitu ambacho Bwana ako nayo, power, authority, dominion, hata sisi tuko na uwezo, tumepewa uwezo wa kuwa na hizo vitu. Bwana asifiwe. Na ndio maana tulisema katika huu mlima we control all the other mountains. This mountain governs all the other mountains. Amen. So katika huu mlima ukielewa kwamba we have the full right of sons because we have become sons of God, unakuwa kwamba umeelewa the power of relationships. Galatians 4 chapter 4, we have the full rights of sons because we have become sons of God. Amen. So the world called us a religion ndio tuweze kutoshea kwa hiyo cluster ya dini zingine. But we are not a religion. We are not a religious people. Sisi ni wana wa Mungu. Amen. Wakati ule mwingine nilisema hapa, ukienda upatiwe form, upate imeandikwa religion, name, religion, inaandikwa nini zingine? Location, ukipata mahali wameandika religion, sasa uko na authority ya kuandika I am a son of God. Amen. Kwa sababu sisi sio watu wa dini. Ukikaa kwa dini kuna mambo ambayo yatakufunga. Kuna mambo ambayo utafanya vitu in a certain way. But when you know you are a child of God, you know you operate a relationship yako na Mungu ni relationship based. Inahusiana vipi, tunajuana aje na Mungu wako. Amen. So a son talks about relationship. Amen. So ukiwa mwana unajua kwamba uko na uhusiano na Mungu. So the world does not know us in that because it did not know Christ. Bwana asifiwe. So the world does not know you. Dunia haitakujua. The only thing you have to do is make sure kwamba Bwana anakujua. Amen. Tukasema the religion is the world reaching the Lord, but the church is God reaching out to man. Amen. 1 Corinthians 1 chapter 9 inasema we are called into fellowship to his Son Jesus Christ our Lord. We are called into relationship to his Son Jesus Christ. 1 Corinthians 1:9. 1 Corinthians 1:9. 1 Corinthians chapter 1 and verses 9 inasema, God is faithful, by whom you were called unto fellowship of his Son, Jesus Christ our Lord. So the name that the Lord has for us is the sons of God. Amen. So we have been, for God was pleased to have all his fullness to dwell in him. We have been reconciled back to Christ, to God, because we are superior but not one of them. Sisi tumerudishwa kwa Mungu. Reconciliation ni kupatanishwa, tumepatanishwa na Mungu kwa sababu sisi, Biblia inasema sisi si wa ulimwengu huu, japo tunaishi katika ulimwengu. So we have been reconciled back to God because we are superior but not one of them. In other words, we can say we are a spiritual government. And what we mean by spiritual government ni kwamba tunaweza govern all the other mountains. Biblia inasema katika Isaiah 2 chapter 2, all the other mountains zitakimbilia kwa huu mlima wa Mungu. Tukasema kuna wakati wanasiasa wanaweza kujiinua sana, watu ambao wako katika mlima wa media, watu ambao wako katika mlima wa arts and culture, Lakini mlima wa Bwana utakuwa juu ya milima hizi zingine zote. Amen. So we can look at Elijah na tuseme Elijah knew his position in God. His God was superior, his God was sovereign. All the other gods were, I realized miungu mingine haikuwa na nguvu kama Mungu wake. Bwana asifiwe. It is only God who has created the whole world and the earth. In fact, ukienda katika our national anthem inasema, "O God of all creation, bless this nation and our land." Si ndio? So wale walioandika hiyo the first stanza wali realize kwamba there is a God that has created the whole nation. There is a God that has created this nation, and that is the God that we will worship. So misingi ya nchi hii ilianzishwa katika kumwamini Mungu na kumjua Mungu, kwa kuamini kwamba we only have one God who is the creator of the heaven and the earth. Amen. So this mountain influences all the other cultures of the world. Mlima huu una influence ama unashawishi culture zote za ulimwengu. Na tukianza kupatia mifano, ni mara nyingi umesikia wanamuziki, unasikia huyu ameuza moyo wake, ameuza nafsi yake. Ukienda kwa concert yake, in fact walikuwa wanahoji a certain musician, a famous musician, wakamuuliza, "What happens wakati unaenda stage? Because tunaweza kuwa tumekaa na wewe vizuri, ukienda stage we are seeing a very different person." Na yeye akasema, "When I go to stage there is a being that comes. Kuna kitu kinakujanga kinaingia ndani yangu, na kikiingia ndani yangu sichoki." Kwa hivyo sasa wewe uko hapo una dance, unaenda unashangaa, eh, huyu mama nguvu ametoa wapi? Kumbe sio yeye. There is something that is driving them. Kuna kitu ambacho kimemwingia na ndio maana anafanya vitu ambavyo anafanya. Bwana asifiwe. So this mountain carries a lot of people. Huu mlima unabeba watu wengi sana. Kuna wale wanaabudu Mungu wa kweli, kuna wale wanaabudu vitu, na wote wako katika huu mlima. But tumesema what makes us different is that we have a relationship with the Lord. Bwana anatujua na sisi tunamjua. Amen. And you know, ukijua wewe ni mwana, ukiamka asubuhi upate mtoto wako ako huko kwa fridge, anatafuta yogurt usiku. Unajua huwezi mchukulia panga. Useme unafanya nini usiku kwa fridge? Utakaa naye muulize, "Unataka nini, daddy?" Kwambie nilikuwa nasikia njaa, nimekuja kuchukua yogurt. Amwambia, "Okay. Kuna moja hapo ni baridi, kuna ingine hapo ni warm," kwa sababu that is a son na unajua mtoto wako. Amen. So we can say before salvation our fathers were worshiping. Hii tutakuja kuangalia kwa mlima wa family, kwa sababu you will realize kwamba our forefathers waliabudu vitu mingi sana. Na one thing nimekuja kujua ni kwamba baba zetu waliibiana ng'ombe sana sana, na ilikuwa inafanyika wakati watu wanaenda kuoa. Vijana wa Kimasai, sisi tulikuwa tunaibiana na Wamasai, sijui Wakikuyu walikuwa wanaibiana na kina nani, Wajaluo walikuwa wanaibiana na Wanandi, eh? Na hata sasa eh. In fact kuna rafiki yangu mmoja Mnandi aliniambia when they were growing up waliambiwa ng'ombe ya Mjaluo ni ng'ombe yako. Mtu asikufurahisha ati ako na ng'ombe huko, hiyo ni ng'ombe ya. Sasa nikamuuliza, ng'ombe iko kwa mtu ni ng'ombe yako aje? Akasema hapana, vile tulifunzwa tukikua, tulipata hizi culture zikifanyika kwamba ukifika wakati wa kuoa naenda unachukua ng'ombe huko. Na in that scenario ya kuibiana ng'ombe, wazee wengi wakaambiwa, kuja tukupeleke mahali ulinde boma. Unapewa vitu, unaenda unapanda kwa boma, unafikiria hiyo iliisha hivyo. Many years later, wewe mzee kama ameenda, una realize there are things that affect these families. Kuna family cycles, kuna family patterns, lakini tutakuja huko. So ni kusema hawa wazee kuna vitu walikuwa wanaabudu na it's always good to inquire kwamba familia yako ni nini walikuwa wanaabudu. And if you cannot get that information in person, God has all the information you need. Amen. Mungu ako na information nyingi sana, the past, the present, the future. Mungu ako na hiyo information. So even demons can manipulate things. Tumemwambia kuna mama anaenda anahubiri, anafanya muziki, na wewe uko hapo unafikiria, ukiwa kwa hiyo concert unaweza fikiria huyu mama achoki.
Amekupeleka 4 hours, mnaimba tu, mmeimba, lakini kuna there is a force that is behind that mountain. Bwana asifiwe. Tukasoma Mika 4:1 ambayo inasema the mountain of the Lord's temple will be established as chief among the other mountains. Tukasema mlima wa Mungu utainuliwa juu kuliko miungu mingi, kuliko milima mingine. Amen. And then it continues to say the law will go out of Zion. And Zion here refers to the governmental seat of God from where he reigns. Zion ni mahali ambapo Mungu anatawala, ambapo Mungu anakaa akitawala ulimwengu. Amen. So whatever we see in the physical, it is before you see it in the physical, huwa it may happen in the spiritual. Amen. Amen. So the governmental seat of God is in the church. Hii kiti cha Mungu cha utawala kiko kanisani. And that's why we said God expects us to dominate and have dominion until he returns. Isaiah 2, 1 and 2. Isaiah 2, 1 and 2. And then Psalms 76 verses 2. Isaiah 2, 1 and 2 inasema, the word that Isaiah the son of Amos saw concerning Judah and Jerusalem, it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow to it. Tumesema mlima wa Mungu utainuliwa zaidi, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Ni kumaanisha kwamba Bwana in the last days atainua kanisa lake sana. The church will be so great kwamba it will be hard to ignore the church. Bwana asifiwe. So Psalm 76 verses 2. Psalm 76 and verse 2 inasema hivi: In Salem also is his tabernacle, and his dwelling place is Zion. So Salem, Zion, it talks about the glory of the latter church. Wakati unasikia Bwana anasema in Salem also is his tabernacle and his dwelling place is in Zion, he is talking about kanisa la mwisho ambayo the church is going to rule over the seven mountains of influence. Inaweza kama kitu kigumu sana, but there is a place we are going. Utakuwa you cannot ignore the church. Bwana asifiwe. Kuna mahali tutaenda, kuna mahali tunafika, itakuwa vigumu sana kuignore kanisa. Wanadamu wataona ukuu wa Bwana in the church. Amen. So God desires us we be called sons of God. When you understand you are a son, you shall ask and shall be given. You shall knock and it shall be opened. Bwana asifiwe. So the spiritual government of God will rule over all powers of darkness. Bwana asifiwe. Tumesema the seat of God is in Zion. And that is where is the governmental seat is. So huu mlima, hiki kiti cha utawala kitatawala ulimwengu wote. Kitatawala hii milima ingine yote. The one we worship is the creator of the hizo vitu zingine, the sun, the moon, hizo vitu ambavyo watu wanaabudu. Ule tunayemwabudu ndiye ambaye ameziumba zote. So heaven was an environment with an open heaven. Eden, wakati wa creation, ni mahali ambapo Bwana alikuwa amejifunua kwa mwanadamu. Amen. So desire a cordial relationship with God. Amen. The whole creation is waiting for the manifestation of the sons of God. Tulisema kanisa limekaa kwa mlima mmoja sana, na wakati kanisa limekaa kwa mlima mmoja, kunakuwa kuna deficiency katika milima mingine, kwamba kuna mambo ambayo Bwana anatamani akaweze kufanywa na watu wake na wana wake. You know the other mountains, in media, in education, in the arts, in sports, unawakilisha Mungu hapo. Wakati unaangalia mpira, inaelekeza watu kwa Mungu. You know, I was listening to a video, wakasema this World Cup ambayo imepita, one ticket was being sold for $10,000. One ticket. $10,000 sasa ni kama 1.3 million.
Hapo hujaweka ndege, hujaweka flight, hujaweka accommodation, hujaweka food, utatembea tembea kidogo. Sasa nikauliza, hebu imagine pale kwa uwanja mmoja tu pale kwa entrance wameandika Jesus is Lord. Unafikiria tunaweza fikia watu wangapi? Wengi sana, si ndio? Ama wakati tunafanya tu advert pale, zile zitakuwa tuna run pale kwa stadium, tunaweka kwamba Jesus saves. Hiyo tu, hata tusiweke mambo mengi. Unajua you arouse the curiosity of people. Kwa sababu kuna watu hawajaifikiwa na Mungu na hii injili bado. Bwana asifiwe. So we are going to occupy, we are going to police the other mountains kwa sababu Bwana ametupa uwezo. Amen. So mimi na wewe, we are all ambassadors of Christ. When you take control of this mountain, you can control all the other mountains. Mimi na wewe ni balozi. And ukishajua mambo ya balozi, wakati wa ile vita ya Iran na Amerika, unajua watu wenye walikuwa kwa power waliuliwa karibu wote. So the Iranian government walikuwa ana issue reports kutoka kwa embassy. Unasikia embassy ya Iran yenye iko South Africa imesema ABCD. Na embassy ikishaongea hivyo inakuwa interpreted ni serikali ya Iran imesema hivyo. Na huyu mtu yuko Iran, ako South Africa, mwingine ako US. Sasa nikauliza, how strong is an embassy? How strong is an ambassador? But nika realize an ambassador represents the government that imekutuma huko. So anything you say inachukuliwa kwamba ni hiyo serikali yako imesema useme hivyo, ama serikali yako inakubaliana na kile ambacho umekuja kusema. Bwana asifiwe. So Zion is the spiritual seat of our God. You can call the Father confidently na anakusikia. Amen. So katika huu mlima kile tumesema, have a relationship with God. Jua Mungu. Jua Mungu anafanya kazi aje. Jua Mungu anaongeanga aje. Jua kusikia sauti ya Mungu, the directions, the leadings of God. That ukuwe na, hapo unakuwa na discernment of God. And with that tumemaliza huu mlima wa faith. Leo tunaenda mbio kwa sababu hizi vitu ni mingi sana. Tunaweza enda tumesoma mbili na tumefanya one month. So now we are moving to the mountain of governance or politics. The mountain of governance or politics. Mountain number 2. Na nianze kwa kusema wakati wa inauguration ya President Trump ilikuwa 2023 I think. If you watch that inauguration, alitafuta there were two girls ambao wameokoka, wanakuwa na kitu inaitwa podcast, na there were pastors also. Na what he did, aliwaambia, I don't want to decide ama control how you pray. Wewe enda uombe Mungu, alafu siku ile nakuja kukuwa inaugurated, however God leads you, hivyo ndio utaomba. Unajua mara nyingi ukienda kuombea president, there is a way maombi yako yanaweza kuwa controlled. Anakuambia usijaribu. Kama nakumbuka Bishop Ng'ang'a akisema aliitwa kuombea president. Huyo president alikuwa wa East Africa, hakumtaja, lakini alikuwa amefuata mahubiri yake sana. So akatumana akakuja Kenya akamwambia, nafikiri nimwitie mchungaji akuje aniombee. So security ikakuja ikamwambia, president anataka umuombee, lakini there are conditions. Kama unamuombea, muombea akiwa huko, wewe ukiwa hapa. Usijaribu kumwekelea mkono. Na in case muombea aanguke, utakuwa umekula risasi by the time unafika hapa chini. Sasa president sasa akashindwa nitaenda ama sitaenda. Lakini akamwambia amekungoja, si ati ni story mingi, anakungoja. The instructions are clear. Ukienda kaa mbali na yeye. So wakaenda, wakakaa hapo, wakaongea, akamwambia nimefuata mahubiri yako, unanibariki sana. Sasa na wakamuuliza nataka nikuombee nini? Akamwambia ile mambo alimwambia muombee. Akasema hakumkaribia, alisimama mbali. Akamuombea, akaamka akaenda. Unajua kuna mahali ingine ukiwa wa kiroho, you use wisdom. Bwana asifiwe. Because that is an opportunity. Unamwombea hivi, the next time unajipata uko kwa hiyo nchi unahubiri. So in this mountain ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuona katika hii mlima, and we can influence or change this mountain. Katika hiyo vita ya Iran nilikuwa nawaambia Waliitana mkutano wakati kabla vita ijaanza, wakasema hivi, if you are in authority, kama uko na wewe ni general, wewe ni minister, wewe unaongoza parastatal, hata wale scientists wao wa nuclear weapons wakaitwa wote, kakaa kwa room moja, akaambiwa wewe kuja, kila mtu na assistant wake. So wakakuja wakaambiwa, the way this war is going, we might be killed all of us. So iko hivi, if you are here, appoint a successor. In case uliwe, unatafuta successor hapa leo. So kama ni Mama Jesse anasema mimi minister wa energy na appoint Mama Ruth successor wangu. Mama Ruth anaitwa hapo, anaambiwa wewe umekuwa appointed, in case huyu aende kwa baba, wewe ndio unakuwa next. So Mama Ruth anaambiwa na wewe appoint successor. Mama Ruth anasema mimi na appoint Pastor Grace ndiye successor wangu. Pastor Grace anaitwa kwa huo mkutano, anaambiwa wewe umekuwa appointed successor wa huyu. Chain iko hivi, in case huyu aende, wewe appoint successor wako. Anasema mimi na appoint Mama Shugu. Mama Shugu anaitwa hapo kwa hiyo mkutano, anaambiwa sasa kuna watu watatu wako hapo juu yako, in case wauliwe, wewe ndio next. Unataka aje? Unajisikia na hii kazi? Unasema sasa hapo una otherwise. Do you know the first group ya wale walikuwa Mama Jesse au ministers, every one of them was killed. Walibakisha mtu mmoja tu. Na nitakwambia ni kwa nini walibakisha. Wakakuja wakaita the second the successor sasa wa hiyo team one. Hao wakasema sababu they are naitwa spiritual leader alikuwa ameuliwa, hiyo ndio wanakaa chini wa appoint successor. Hao pia wakauliwa wote, wakakuwa successor namba ngapi? 3. Sasa successor number 3 ndio wako mpaka sasa hivi. Biblia inasema the sons of this world wako na nini? They are wise than the sons of this, than the sons of God. Nikasema hii kitu ingefanyika Kenya. Hey. Hata usikuwe successor number 2. Wewe minister uko, yaani unaonanga saa hizi unaona the minister mwenye ako na PS. Na huyo PS ndiye anarun hiyo government. Ndiye anarun hiyo ministry. Nikasema Kenya hii unajua kuna successor wangapi? Hawatoki kwa hiyo room kama wako uhai. So wakati the only reason walibakisha ule jamaa mmoja ni mwenye alibaki alikuwa the foreign minister of that country. Na the reason why walimbakisha, walisema wakati hii vita imeenda sana, we might need to negotiate with these people. Na we cannot negotiate with people who are inexperienced. Tunataka huyu jamaa akae kwa sababu tutamhitaji wakati wa negotiations. He's still alive up to this day. Bwana asifiwe. Hey, so this is an important mountain also. Hapa ndio tunaweka policies, hapa ndio sheria zinatengenezwa, na this one involves the management of people and resources. Amen. Hapa ndio tuna manage resources, taxes. Hapa ndio tuna manage watu. Nations are led by human beings. Mataifa yanaongozwa na watu. Na ndio maana tulisema this is not a mountain ambayo tunaweza neglect. Hii ni mlima ambao tunaweza omba Mungu atupe watu ambao wanamjua na ni watu ambao wanamwogopa Mungu. Bwana asifiwe. So there is competition and levels until you bow to something. Hapa kuna competition ya nani atachaguliwa wapi, nani atachaguliwa governor, nani atachaguliwa senator. So there is competition and there is a desire to bow to something. 1 Timothy chapter 2 verse 1. 1 Timothy chapter 2 verses 1. Hii ndio guiding chapter, guiding verse kwa hii mlima. 1 Timothy chapter 2 and verses 1. Tumepata? Unaweza tusomea? Nani amepata? 1 Timothy chapter 2 verses 1.
Chapter 2 verse.
Chapter 2 verse 1.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Sawa, hadi hapo. So imesema We pray for everyone that is in authority. Sema everyone that is in authority. Hata ule ulipigia kura akaanguka, huyo pia unafaa kumwombea. Unafaa kumwombea. There is jamaa alikuwa na run governor Machakos one time, the last election. So akaambiwa there is a meeting ya pastors. There is a pastors meeting in Machakos. So unaweza enda huko, the candidate ule mwingine ako huko anaombewa. So akaenda akasema hiyo ni meeting ya pastors, haihitaji invite, si ndio? So akaenda kwa huo mkutano. Hata alifika kwa huo mkutano akapata kuna watu karibu 500 pastors kwa huo mkutano. Wakati aliingia, ground ikakuwa hostile, viti zikaanza kubebwa juu, wanashangaa nani amekuinvite hapa? So anashindwa, si hii ni mkutano ya maombi, sihitaji kuinvitiwa hapa, bora tu imetangazwa, naweza pata information na nikuje. So akaingia. Wakati aliingia, bodyguard yake akamwambia, hebu kaa hapa close na mimi, usiende huko, unaweza pigwa kiti. Na ni mkutano wa pastors. So bodyguard wake akamshield, alafu the head of police wa hiyo county alikuwa hapo. So akamwambia, akasema all police officers wenye wako kwa huu mkutano kujeni hapa. Akaambiwa zungukeni huyu jamaa. Wakamzunguka wote round. So wakaomba, wakaomba, wakaanza kuomba, lakini sasa alikuwa anajua wewe hapa uhitajiki, what are you doing here? Lakini akakaa akaomba, na all the pastors ambao waliomba walikuwa wanaombea one candidate mwenye alikuwa ameuita mkutano. Kama walikuwa wanasema wewe hukutuita, hatukukuita, so hatuwezi kukuombea. Wakaombea huyo candidate mmoja until one pastor, an old man of God, akasimama akasema, Biblia yangu haijaniambia niombee watu ambao ninapenda. Imeniambia I should pray for everyone who is in authority, who is a leader. Akawaambia huyu jamaa nitamwombea kwa sababu hata kama mimi hakuwa ameitwa hapa, he's a leader, anatafuta kiti. So akamwombea. Hey, huyo pastor karibu atolewe kwa hiyo mkutano. Sasa tulikuwa tunaulizana, why are we misinterpreting scripture? Kwa sababu Biblia imetuambia should pray for everyone in authority. Amen. Kila mtu ambaye kwa uongozi. And it might be a huge thing kwa sababu unaweza wakati mwingine unaweza ambiwa uombee watu ambao mambo ambayo wanafanya hayakufurahishi kabisa. Unaangalia hivi unasema sasa huyu hata nikiombea nitaombea nini? Amen.
Inatuambia tuombea adui.
Adui, Tunaombea maadui. So nikakuwa nauliza, unaweza fanya vitu vingine hapa duniani ukikutana na Mungu anakuuliza, what are you doing? Hizi neno lako hujawahi soma. Ukakutana na hiyo basi nasema pray for everyone. Hata maadui wako unafaa kufanya nini? Kuwaombea. So we are saying even if we agree or we don't agree with them, we should be praying for them. Bwana asifiwe. And we can read in the book of Nehemiah. Hii story ya Nehemiah tutasoma yote saa hizi, lakini inasema when Nehemiah became the governor, alikuwa governor for 12 years. Na kitu ambacho alifanya, ali abolish interest, akareform property because land was returned to the rightful owners, aka cancel all their debts kwa sababu watu walikuwa wanauza watoto wao, they were enslaving their fellow Jews. Amen. So na Nehemiah akasema hivi, ile allowance ambayo inapeangwa governor, mimi sitaki hiyo, nisipewe. And then akasema around 150 people wakuwa wanakula kwa nyumba yake kila siku for miaka ngapi? 12. Sasa leo hebu nilikuwa na imagine sasa leo MCA angekuja hapa akasema kuanzia leo tumeambiwa tukue tunakula kwa MCA. Utakaa hivi useme huyu mzee anataka kututoa, mimi sitaki kula chakula yake. Au tuwezi amini. Lakini this man alienda akasema everyone who is ambaye ako chini akuwa anakula kwa nyumba yake. One man for 12 years. Unafikiri neema inatoshana aje? So sometimes the leader you want may not be elected. Sometimes ule kiongozi ambaye unataka anaweza kosa kuchaguliwa. It doesn't mean that tunahama hiyo nchi.
It doesn't mean that sasa utaacha kuombea viongozi, but it means you have a purpose to pray for these leaders. When we pray for leaders, they can make the righteous or the right decisions. Amen. Proverbs 21 verse 1. Proverbs 21 verse 1. Proverbs 21 verse 1. The king's heart is in the hand of the Lord, as the rivers of water, he turns it wherever he wishes. Amen. Moyo wa mfalme uko katika mikono ya Bwana, so anaugeuza vile anavyotaka. In the hand of the Lord, the king's heart is a stream of water that he channels toward all who he pleases. Bwana asifiwe. So it doesn't mean that the king must be born again. Amen. Haimaanishi mfalme ama mtu umechagua lazima akuwe ameokoka. Sometimes watu ambao wanaweza kuwa ni watu hawajaokoka na ni watu ambao wanataka kusimama. So what do you do? Tunawaombea. So leadership creates a conducive environment for business and growth. Leadership creates a conducive environment for growth and business. Amen. Ni kwamba when there is a conducive environment, inakuwa rahisi kufanya biashara, inakuwa rahisi kufanya kazi yako. Bwana asifiwe. So tunafaa kuombea viongozi watupatie a conducive environment for business. And it also means taxes should be used properly. Amen. God understands the power in the mountain of governance and watches over this mountain. So Bwana anaelewa ile nguvu ambazo ziko katika huu mlima wa governance. And he expects us to watch and pray. Hatuwezi jiangalianga tu mambo kama inaenda vibaya. Nakumbuka kuna wakati mmoja Apostle Kimani alisema alikuwa anaomba na Mungu akamuuliza, utajiangalianga Kenya ikiendeshwa vibaya mpaka lini? Utakaa kama unaangalia tu mpaka mwaka gani? Amen. So we are supposed to be praying for all of them. It is a blessing to mention all the leaders in prayer. It is a blessing kuwataja, unawataja majina yao, unaambia Bwana akawabadilishe. So tunafaa kuomba kwamba godly men will rise up and become leaders. It is easier to pray for them. Amen. Ni rahisi sana kuombea watu ambao wanamjua Mungu. Na unajua Dr. Myles Munroe alisema hivi, it is only Christians that do not vote. Lakini tukitana mikutano ya kuombea viongozi wanakuwa mstari wa kwanza. Wanajaa huko. Hata mwingine akasema, in fact, tukiwahi sema tunataka kuombea viongozi wakufe, kwa hiyo mkutano unatafuta space ukose. Lakini where we should have corrected it ni kwa kuvote. Amen. Hebu nione nani ako na kadi hapa ya kupiga kura? Nani ako kadi? Mko kadi? It's a good thing. Kwa sababu usingoje mpaka siku ile tunasema tunataka kuombea MCA watu wametusumbua akufe. Na ulikuwa na chance ya kwenda kusimama kwa uchaguzi tumtoe correct. Amen. Bwana asifiwe. Proverbs 29:2. Proverbs 29:2. Proverbs 29 and verse 2. When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked very rule, the people mourn. When the righteous thrive, the people rejoice. But when the wicked rule, the people groan. The only way you don't want to groan, make sure you elect the right leader. Amen. Na siku hizi, from now on, kuanzia saa hizi mpaka wakati tunaenda kuvote, kutakuwa na mikutano mingi sana ya kuombea viongozi na kuombea uchaguzi. Make sure you attend one. Amen. Make sure you attend one meeting, hata kama ni mbili, uende ujue. Na ni vizuri pia hao viongozi wakati wanapokuja, unasikiza viongozi wanataka nini. Kama juzi tulitoka kule Ol Kalou, si ndio? Tukaona maneno huko. Tukaona watu wanapelekewa boat na hawana lake. Watu wamepelekewa gas. Hujui kisha utaenda kuirefill wapi? Kwa sababu hakuna mtu ako na gas kama hiyo hiyo area. One of the things I was asking myself is, one observation I made, Is that the political class, irrespective of which side you are on, the political class has realized that unaweza patia watu vitu vyote, lakini waseme tunajua huyu ndio tunataka. Amen. Mseme hata kama tunapewa hiyo ushawishi yote, we have a choice we can make on our own. Amen. Si kitu ikue kwa hii nchi yote kwamba viongozi tunabadilisha kwa sababu si kwa wametupea pesa, lakini kwa sababu tumedesign, tumeangalia, tukachunguza, tukaona huyu anaweza tusaidia huyu jamaa.
Lakini si unajua Ol Kalou nilikuwa inaitwa Kibibi.
Wakipindi.
Hapa ni Kristo. Walikataa the same thing wakati wa Moi. Tractor na nini zote zilipelekwa pale. But they had a choice. Fulani ndio utachagua.
So si mara ya kwanza.
No.
But it's a good case study kwamba uchaguzi unaweza letewa vitu vyote. Na kitu moja nimejua, development inaweza kataa kufika kwenu. Kwetu kunaweza kosa kufika barabara, maji, lakini ballot box lazima itafika. Whichever way, itatafutiwa chopa ifikishwe huko ama itafutiwe boat, lazima vote. Lakini when it comes to development, mnaweza kosa kujulikana mna exist. Lakini siku ya uchaguzi, the government knows there is a police station na hapa kuna barabara na itafika huko. Amen. So we have a choice to decide kwamba wale ambao tunataka kuchagua wakuwe ni watu ambao wanamjua Mungu. It becomes easier. Amen. We should elect people who have the call of leadership, who can make sacrifices in the call of ministry. Watu ambao wako na mzigo wa uongozi, sio tu kwa sababu huyu jamaa umeona ako na jina ya kwenu. Na nashukuru sana watu wa, sijui ni watu wa Juja. Ilikuwa Juja ama ni wapi? Somewhere in Kiambu County. They elected someone who was not born in that county. Mnakumbuka hii story? He was an MCA, alikuwa anaitwa Otieno. Na in fact, wao ndio walimtafuta kwa sababu alikuwa amesimama uchaguzi kama mbili. Akamwambia, wewe umesimama sana hii kitu. This is what you need to do. Fanya hivi na hivi na hivi and we are going to elect you. And true to their word, wakachagua huyu jamaa. Inaweza kuwa ni very good thing ukienda kwenu upate kuna mtu ambaye hajazaliwa huko lakini yeye ndio kiongozi. Because uongozi is not about being born there. Uchaguzi ni what can you do for these people? Amen. So we should pray kwamba Mungu atatupa watu who are disciplined and who are God fearing. So some positions may interest us. Kuna wakati hata watu wanaweza kukujia wakwambia, tumeangalia hapa tukaona hatuna huyu MCA tuko naye hatuserve vizuri, so we suggest usimame, we will finance you, we will campaign for you mpaka ushinde. Umesikia kitu kama hiyo, si ndio? Watu wameenda kwa mtu amwambia, wewe tunataka sasa usimame kwa hii kiti. The problem with that people, wakiingia kwa hiyo kiti utawatafuta sana. Mtu mnakuja, yani nilikuwa naona watu wengine wakisema huyu mama tulimkampenia na motorbikes, tulikuwa tunabeba na boda tunampeleka huko interior na campaign. Siku hizi tangu akuwe women rep hatujawahi muona. But I can tell you right now, ukitaka kutafuta mwanasiasa leo na mpaka 2027 utampata rahisi sana, because wame realize it is a time to go back. Amen. So failure is not part of the process. You may fail kama unakuwa na huu mwito wa kusimama, but no, failure is part of the process. Unaweza fail, unaweza simama ukose kushinda, lakini it does not mean uachie hapo. You move from glory to glory. Amen. There are giants to be fought in this mountain. There will be opposition, and sometimes it might be internal. Unaweza pigwa hata na watu wa familia yenu wakwambia hapa hii kiti ya kwetu hakunaga wanasiasa, lakini it is part of the process. Bwana asifiwe. But all the biggest politicians you will find, si wengi walichaguliwa the first time walisimama, si ndio? Utasikia huyu alisimama mara kama tano, lakini akakuja kushinda the last time. Amen. So we are supposed to pray that those God has called, they will be elected even where there is opposition. Amen.
Wale Bwana ambaye atainua watachaguliwa hata wakati kuna opposition. While politicians strategize, the church should pray. Amen. Wakati wanasiasa wanapanga mambo yao, kanisa linafaa kuomba. Amen. Na tunasema tunaomba maombi yasiyo na upendeleo. Amen. Tunaomba maombi ambayo unajua kuna mahali niliona watu wakiombea governors wenye wanasimama next year. Na one of the prayers that was prayed there is that huyo jamaa mwenye anasimama hiyo kiti akufe kabla afike huko. Sasa nikashindwa, jameni. Si hata mwache tufike kwa uchaguzi. Ndio tuseme huyu alisimama akashindwa kwa sababu tulikuwa tunamtaka. Unajua kuna maombi mengine unaona unaenda kukanusha huko kwa sababu sasa hii ni maombi gani? Bwana asifiwe. We are supposed to pray for those that God has called so that they will be elected even when there is opposition. Amen. So there needs to be a balance of leaders with integrity na viongozi ambao wanamwabudu Mungu. Amen. There are people with skills, talents, but when you give them leadership, they fail or they lead in corruption. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza kuja wakuconvince vizuri, lakini ukiangalia wanakuconvince tu, lakini the moment you vote them, ama utakutana naye utashangaa sana. So there must be action in the mountain of governance. In all these mountains there are entities. Amen. Saa hii tukianza kufika 2027 unasikianga waganga wametoka Tanzania wanaishi Kenya, na waishi kwa kibanda, wanaishi 5-star hotel, wanaenda kuona huko. So what happens is that kama tumechagua rais ambaye ameenda kwa mganga, the price we pay will be for the whole country. It is the country that will pay that price. Tukichagua governor ambaye ameenda kwa mganga, the county will pay that price kwa sababu mulienda kuinamia miungu mingine. Na sijui kama unajua hii story. There is a county in this nation, sitawaambia ni gani. The governor of that county hawachangi kiti yake kwa ofisi. Akitoka kwa ofisi, kiti inabebwa inawekwa kwa gari. Na nikakuwa curious, nikauliza kwani hiyo kiti ikibaki kwa ofisi inafanyiwa nini? Wakasema wachawi wako hiyo area wakipata hiyo kiti. Huyo jamaa haamki kesho. Sasa nikauliza, hakuna Wakristo kwa hiyo county? Hakuna intercessors? Na nikaambiwa hii sio story, it's a true story. That governor nafanya mkutano, anasema mkutano wangu imeisha, kiti yangu kwa Na nikauliza kwani hawezi badilisha kifunguo ya ofisi akae ni yetu ako na hiyo kifunguo? Akaniambia, hey, you can never trust the people around you. And that is a county in this nation. Mambo ni mengi kwa hii nchi.
And I think katika ofisi nyingi za serikali, sababu mimi nimefanya kwa serikali, unakuta kwamba like now when we were working in airport, mkubwa anapobadilishwa kunaletwa mwingine. Huyo amebadilishwa, anatoa vitu vyote katika ofisi, anasema ninataka vitu mpya. Tulipochunguza sana na kuomba wakati tulipokuwa airport, ya kwamba many of these people they pray witchcraft in the offices. Kwa hivyo hataki hizo vitu vilikuwa katika hiyo, hata kiti yule alikuwa akalia. In fact, when he had been posted, anakuja tu anasimama kwa mlango, anaangalia, anaona hii ndio ofisi, anasema nataka hii ofisi yote itengenezwe upya, ipakwe rangi na nini, na hizi vitu vyote ziondolewe, niletewe zangu. Because they pray witchcraft on those offices, in the offices. Kwa hivyo unakuta kwamba hizi viti, the influence which is there, there is a lot of witchcraft. And so many of the Christian, kile kitu kingine wanafanya, when we were in Bible school, kuna subject tulikuwa tunafundishwa inaitwa demonology.
Demonology inasema ya kwamba many of us as pastors or servants of God, we don't want to deal with the devil. Mchungaji mmoja aliniambia, ninajua hii ni ya kufukuza mapepo, lakini mimi sitaki hiyo vitu. So you give the devil the chance. Moreover, the Bible says, I have given you power and authority. Thank you.
Amen. Unasikia mama itaanza saa hii. Eh? Kuna watu huwezi amini na ofisi yako ukitoka nje kwa sababu mambo itafanywa kwa hiyo kiti. Na mimi nikasema when you've given power and authority, ukitoka tunanenea hiyo kiti. Unasema hakuna kitu nafanya kwa hii kiti naweza nipata. Lakini sasa ukibeba kiti jamani. Na hiyo county iko na makanisa. Unajua, you look at it and you see the mountain of faith hapo is failing. Amen. Bwana asifiwe. So tulisema Christians are the only people who do not vote, but they want to see change. They want to start kneeling down and pray. Amen. So can we make it our responsibility kwamba we will vote? Amen. We must be action, there must be action in the mountain of governance. Mlima huu si wa kuombea tu. Mlima huu hata tukipata watu ambao wanasimama kwa huu mlima, it is for our benefit. Amen. Tukipata watu ambao pia wana campaign hapo pia, it is for our benefits. Amen. Matthew 15 and verse 13. Matthew 15 and verse 13. Tukimalizia Matthew 15 and verse 13. Matthew 15 and verses 13 inasema, but he answered and said, every plant which my heavenly Father has not planted shall be rooted up. Amen. So tunaweza tukasema kwamba everything ambayo inakuja na hii mlima that is not godly, we can stand in the place of prayer na tunazing'oa, maana Yesu ametupa authority. Amen. So sasa hapa tunaulizana one critical question tukimalizia, is it okay to campaign? Wakristo wanaweza campaign? Acha nisikie majibu yenu hapa kabla sijakaa chini. So umesema Kristo anaweza campaign? Tuanzie hapo.
Yeah. Christians can campaign.
How do you campaign? Unaenda kwa campaign kama kukampenia watu ama unajikampenia wewe mwenyewe?
Yeah, because we are there to pray for governance and pray for leaders. Also, Christians can go for campaign because of the leader of their choice they want to elect. So as they continue to pray, also they have to campaign for those leaders. Yeah, they say this one is a Christian, it's a born again.
Okay. Nisikie mtu mwingine. Can Christians campaign? Nani mwingine alikuwa na swali? Nisikie hapa kwa Gen Z.
Well, I believe that Christians should also campaign, but when you were talking, nilikuwa najiambia that the way you were saying that we should, when we are praying, we should not pray ati nataka huyu ndio akuwe the leader. I think there should be a change of mindset where when you're praying, you're praying for the will of God. So even if you're campaigning, you're campaigning for the will of God. Tusiseme I am praying for Ruto, I am praying for the president the Lord wants akuwe kwa hiyo kiti.
Tupatie Joy tusikie anasema nini.
Okay, for me, I think I highly recommend for people to campaign. And I'm not saying that when you're campaigning, you should be, like, your mind shouldn't be rigid. But yes, we should campaign. And if you already know the will of God, the thing is, you shouldn't change people's mind, but freely campaign because you have prayed and you know the will of God.
Are we aware ya kwamba katika FPFK tuna viongozi wachungaji na mmoja ni bishop ako katika Kisumu county anafanya kazi hapo. In fact, ule wakati mwingine alikuwa nini, alikuwa sijui kitu kama hicho hivi. Hata saa hii hapo Upande wa Narok, we have a bishop there, I think so. Na amechaguliwa na ameokoka.
Yeah. So you can campaign, it is allowed. Usipo campaign tutajua aje unataka kusimama hii kitu. Si ndio? The only way we'll know you are interested ni unatu approach. Tunasema huyu Ephantus anataka kusimama MCA, tunaenda kumcampaign after church Sunday, si ndio? Tunaenda door to door.
I think James, kila sisi wa Kristo, wacha tuseme wale tunasema sisi tumeokoka ni wa kiroho. We are the people tunaomba hiyo unatuambia, lakini tunafika matendo itakuwa hatuchagui.
Hatufanyi.
Na pia hatufanyi hiyo hali ya kwenda kusimama, sababu tunaona tunasema politics is a dirty game. Unaona?
Politics si mambo yetu. Tulisema
Lakini sasa tunaachia wale, na hapo umetusomea ukatuambia kwamba when the righteous in authority people.
in authority. Prosper, will rejoice.
Sasa hakuna wakati wa kuwa katika hizo viti, sababu sisi hatufanyi hiyo.
The best way to have hizi vitu ambazo nataka kufanyiwe ni kuwa na watu wetu hapa.
And we should also be aware, even kwa kanisa, in the high offices, there we always campaign.
Because
Hao watu wamekalia hizo viti wanafanya. I don't know if the church knows about that.
Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. It is very okay to campaign. Kuna swali hapa?
Tumesema ni vizuri kukampeni. Niseme kama mimi nimeitwa na MP tuende na yeye kampeni, naweza enda ama ni siendi?
Ukishafanya judgment yako ya huyo mtu anasimama, unaona ni kama anasimamia makusudi ya Mungu ama anasimamia makusudi gani? Once you have discerned, ujue huyu jamaa ameniita na ako na mwito wa leadership, you can campaign. The only thing we will discourage ni nisikuone kwa hizo matatu za kucampaign. Hizo malori wewe ndio uko huko juu, you are risking your life. Eh?
Yeah, teacher, I remember in our county, the governor who was there, alikuwa anaitwa Karanga, he was from the church. And the reason why he entered into this position of governance is because he went all over the churches campaigning. And the entire church was campaigning for him. And then he became the governor because of the church. But later on, people started complaining that kwa nini huyu governor tumemchagua ni wa church na hasaidii hata church. So should a leader, when he gets into power, should help the church or help the members of the church so they can appreciate also, waseme, because we chose him?
What does the church need from that man? Mkimuita mchango anakuja, mkimuita crusade, mnataka akuje crusade pia? Ama what do you want? Unajua ina depend na your expectations also. Don't give too much expectations na kwa sababu you will be disappointed.
And the church is community.
Politicians will disappoint you. Yes, politicians will disappoint you, but there are politicians who can bring change. Hiyo tumeona, si ndio? Kuna mtu unaweza chagua, mkiangalia hivi mnaona huyu naye anabadilisha hapa. And I will tell you one thing, ukitaka kupigana na wanasiasa, wanasiasa mnaweza kaa kwenu hakuna barabara. The day you decide to build a road, ndio siku MP anakuja hapo. I have a friend of mine, walikaa mahali kama hakuna barabara, so wakasema, hatuwezi kaa hivi. Wakaenda wakajenga barabara. The second day yenye wamenunua simiti, wamenunua chuma, the guy comes akawaambia, mnatengeneza hii barabara kama nani? Wakamuuliza, wewe kuna simiti yako imepotea mahali? Hii yenye tunatengeneza hapa ni sisi tumenunua, and you have no right to ask us anything. We will build this road na uchaguzi ikikuja we will make a better choice. So Bwana awabariki sana. Hii milima tutaiombea pia. We will pray for this mountain that I invite the praise and worship. Hatusomi tu, tunaomba, tunasoma na tunaiombea. Amen. So next week we speak about the mountain of business and family.